Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tuliposoma katika Suratul Anbiya aya 30, miongoni mwa maneno yanayopatikana katika aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun, na tumejaalia kutokana na maji vitu vyote vinapata uhai kutokana na maji. Maji yametokana na nini ili yaje kuwa ni uhai kwa kila kilicho hai? Kwanza, maji haya ni kama kitu chenye asili ya ukavu. Maji ni kitu kikavu ujue. Maji hayana rangi wala hayana harufu. Maji yanapatikana katika mabwawa pamoja na madimbwi na mabahari, pia utapata maji katika maziwa, pia utapata maji, sio maziwa ya kunyonya. Lakini kadhalika vile vile maji yanapatikana katika ule unyevu unyevu ulio ndani ya kila kiumbe kilicho hai. Damu ya mwanadamu ina kiwango cha maji ndani yake. Mifupa ya mwanadamu takriban ina asilimia 75 ya maji. Yaani, ili kipatikane kitu kinachoitwa maji lazima viungane kwa pamoja atom za oxygen. Sasa atom yake ambayo ndani yake tumeona kuna elektronat asaliba. Hii oxygen ina vitu vinavyoitwa elektronatu saliba. Hii hydrogen ina vitu vinavyoitwa elektronatu mujiba. Vikiungana kwa pamoja, kitaalamu katika sigha yake au alama yake katika masuala ya ilmu ya chemistry inatambulika kama H2O. Vikiungana hivi katika mfumo wake, ndio sasa panazalika kimiminika kinachoitwa maji. Lakini hii inakuwaje? Yaani inapokutana atom ya oxygen ikakutana na atom ya hydrogen, kunakuwa na mgandamizo na linapatikana kiwango cha joto, yanazaliwa maji. Tunasema maji ni kimiminika, lakini kuna wakati maji yanakuwa magumu, tunaita maji vile vile, lakini ingawa katika jina lingine utasema barafu. Lakini kuna wakati maji yanakuwa katika mfumo wa gesi na huwezi kuyaona hivi kwa jicho la kawaida, lakini maji huwa yanajitengeneza pale ambapo yanapochemshwa maji, kuna ule mvuke huwa unaotoka. Ule mvuke pia ni maji katika mfumo wa nini? Wa gesi. Maji ndiyo kitu bora kinachofanya maisha yaendelee tukiwa ndani ya ardhi hii. Yaani asilimia 71 katika ardhi hii tunaishi ndani ya maji, ndio maana yake. Wingi wa maji umeonekana unapatikana sana katika mabahari na maziwa, yanafikia takriban asilimia isiyopungua 96.5, na hugawana gawana sasa vile vilivyobakia baina ya yale maji.